Pigo zito Yanga, Morrison haruhusiwi kuingia Afrika Kusini. Sababu nzito hizi hapa. Naam, mtazamaji wa Spotika Online TV, habari za wakati huu. Ni siku ya Alhamisi nzuri kabisa ambayo Watanzania hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Naam, ni siku ya Alhamisi ya Machi 11 mwaka 2023 ambapo Spotika Online TV linakuletea sababu rasmi za kwa nini Bernard Morrison haruhusiwi kuingia nchini Afrika Kusini, na ni pigo zito kwa upande wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao sasa watalazimika kumkosa star huyo katika mchezo wa marejeano ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumatano ijayo kule nchini Afrika Kusini dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini, mchezo wa nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nikukumbushe tu ya kwamba mtazamaji wa Spotika Online TV, jana siku ya Jumatano kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa ama katika mashindano ya kombe la shirikisho Afrika, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya Marumo Gallants kutokea kule nchini Afrika Kusini katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika iliyopigwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni. Katika mchezo huo Yanga ilijipatia mabao yake mawili kupitia kwa nyota wawili ambao ni Stephane Aziz Ki kabla ya Bernard Morrison kufunga bao la pili dakika za majeruhi kabisa ya mchezo, kwa maana ya dakika za nyongeza za mchezo huo, na kuufanya mchezo huo ukamilike kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, ushindi ambao unawafanya Yanga sasa kuwa angalau hatua moja katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe Yanga wanatarajiwa kurejeana ama kurudiana na Marumo Gallants nchini Afrika Kusini Machi 17, kwa maana ya Jumatano ijayo, mchezo ambao unakwenda kuamua matokeo ya nani yanakwenda katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa mwaka 22-23. Na nikukumbushe tu ya kwamba Yanga wanahitaji angalau matokeo ya sare tu ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kufuzu hatua ya fainali ya kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Sasa kabla sijakutajia sababu ambazo zinamfanya Bernard Morrison kutokuwa sehemu ya msafara huu, nikukumbushe tu pia kwamba safari ya Yanga katika mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika ilivyokuwa. Ikumbukwe Yanga walianzia katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo waliondoshwa katika hatua ya mtoano, hatua ya kwanza kabisa dhidi ya Al Hilal kutokea kule nchini Sudan, baada ya kuvuka hatua ya awali kwa kuwaondosha wa Sudani. Yanga walikutana na Al Hilal ambapo waliondoshwa na kuangukia katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo waliwaondosha Club Africains katika hatua ya mtoano kabla ya kufuzu hatua ya makundi ambapo walifuzu kundi D la kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na timu mbalimbali ikiwamo timu ya US Monastir, TP Mazembe pamoja na kikosi kutokea kule nchini Mali kwa maana ya kikosi na pamoja na kikosi cha Real Bamako kutokea kule nchini Mali, ambapo Yanga waliongoza msimamo wa kundi hilo kwa alama 13 na kufuzu hatua ya robo fainali, ambapo katika hatua hiyo ya robo fainali walioondosha Rivers United kutokea kule nchini Nigeria baada ya kufanikiwa kupata matokeo ya ushindi wa mabao 2-0 mchezo wa ugenini kabla ya kutoa suluhu katika mchezo wa nyumbani. Sasa tuje kwenye kwa nini Bernard Morrison hawezi kusafiri na kikosi cha klabu ya Yanga kuelekea nchini Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo huo wa nusu fainali ya pili baada ya mchezo wa jana. Ikumbukwe Morrison pia jana alifunga bao. Sasa sababu Zinaanzia kwenye ushiriki wake kwenye mashindano ya kule nchini Afrika Kusini. Kumbukwe Morrison aliwahi kucheza soka la kulipwa katika timu mbalimbali kule nchini Afrika Kusini, lakini zaidi sana ni klabu ya soka ya Orlando Pirates. Sasa baada ya kuondoka nchini Afrika Kusini, aliondoka kwa sababu ambazo kidogo zilikuwa zenye utata kati yake na mamlaka za uhamiaji za kule nchini Afrika Kusini, hali ambayo ilisababisha hata akiwa Simba ashindwe kusafiri kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa robo fainali ya pili dhidi ya Orlando Pirates kutokea huko huko nchini Afrika Kusini. Sasa nitakupitisha katika taarifa ambayo imewahi kuelezwa na Global Publishers kuhusiana na kwa nini Morrison alishindwa kwenda Afrika Kusini akiwa na Simba, sababu ambayo inamfanya pia ashindwe kwenda Afrika Kusini wakati huu akiwa na Yanga. Nasema kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba raia wa Ghana Bernard Morrison sasa ni rasmi kuwa hawezi kwenda nchini Afrika Kusini kutokana na kufungiwa kuingia ndani ya nchi hiyo. Hiyo ndio sababu kubwa. Na wakati huu akiwa Simba, mkurugenzi mtendaji wa klabu hiyo ama ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez alithibitisha hilo licha ya kuweka wazi kwamba walifanya kila jitihada za kujaribu kumwombea kibali mchezaji huyo. Barbara alinukuliwa akisema, tuliwasiliana na watu wa mamlaka ya uhamiaji Afrika Kusini kuomba kupata ruhusa ya kuingia na Morrison. Walitueleza sheria zao, mtu akivunja hawezi kupata tena nafasi ya kuingia nchini humo. Wametuambia kutokana na kosa lake mamlaka haipo tayari kumruhusu kutokana na sheria zilivyo, hivyo ni rasmi sasa Morrison hataenda Afrika Kusini. Tutamjulisha kocha ili afahamu hilo na kuona jinsi ya kujipanga kwa mechi ya ugenini bila ya Morrison. Klabu ya Simba wakati huo ilikuwa ikitarajiwa kucheza na Orlando Pirates katika mchezo wa marejeano wa robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika mnamo Aprili 17, kama ambavyo mchezo wa kwanza ulichezwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo mchezo huu wa marejeano ulipaswa kupigwa Aprili 24 huko Johannesburg, Afrika Kusini, Aprili 24 mwaka jana, msimu mwaka jana, kwa maana ya 21 22. Hizo ndizo sababu ambazo zinampelekea mwamba Bernard Morrison kuto kuhusika katika kikosi ama safari ya Yanga kuelekea kule nchini Afrika Kusini.